Habari za muda huu tena mwana familia wa B Sports. Naamini kwamba ubuheri wa afya kabisa, lakini kama afya yako haiko njema, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia buheri na afya yako itakuwa vizuri na utaendelea na majukumu yako ya kawaida. Bana, kabla hatujafanya kitu chochote, hebu kwanza tubonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo pembeni ya video, hapo kulia chini kidogo mwa hii video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Hakikisha tunabonyeza hapo, lakini pia una turn on notification, yani unabonyeza kikengele ili kujipatia notification tunapokuwa tunakudondoshea update za kila siku na za michezo na za uhakika kama hizi hapa. Sisi ndo wale ambao tunakuletea habari za uhakika kabisa. Bana, kuna moja kati ya story ambayo kwa sasa inaendelea kuhappen na inaendelea kushika hatamu sana, na watu wamekuwa wakizungumzia juu ya sajili na tetesi tetesi ambazo zinaendelea, tetesi juu ya usajili wa timu kubwa barani Afrika ikiwemo Young Africans na Simba. Sasa kuna moja kati ya posti ambayo wadau wengi wameiposti, na mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Kuna moja kati ya tetesi ambazo zina luka sana na zinaendelea kuenea sana katika mitandao ya kijamii hususan na tetesi za usajili kwa Yanga. Bana, kumekuwa na mambo mengi sana. Kuna picha ambayo na mchezaji ambaye wameposti watu wa Yanga na kusema deal done. Bwana, kuna mmoja kati ya mchezaji ambaye jina lake anaitwa Manu Labota Bola. Uraia wake ni DRC Congo. Amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1996. Timu alokuwa anacheza ni FC Lupopo ambayo alikuwa anacheza mchezaji huyu, nafasi ni winga kushoto au kulia. Bwana, mchezaji huyu kwa sasa anawaniwa na timu ya Yanga. Bwana, Yanga ndo wameshamalizana naye, inasemekana kwamba wameshamalizana naye, kwa hiyo tusubiri tu kwamba dirisha dogo lifike ili mchezaji huyu atambulishwe na aanze kuitumikia rasmi Yanga. Bwana, maoni yako yako wapi kwa huyu mchezaji mpya ambaye anakuja katika kukiunga kikosi cha Yanga? Ikumbuke kwamba kwa sasa hivi Yanga kumekuwa na limbikizo la wachezaji wengi ambao wanakaa benchi, wana kiwango kizuri na yamekuwa ni malalamiko mengi ambayo wanajangwani wamekuwa wakiyatoa kufuatia wachezaji wao wanakalishwa benchi bila sababu yoyote. Wachezaji unakuta ana kiwango kizuri lakini hachezeshwi, anakaa benchi. Hakikisha tu kwamba unaniandikia komenti yako hapo, lakini mimi pia nitakuja kupita nayo katika upande wa comment. Bwana, hii ni B Sports, hakikisha unakuwa nasi.